Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amekutana na kufanya mazungumzo na naibu waziri wa biashara wa Ukraine Natalia Mykolska ya namna ya kuingia ubia kwenye uanzishaji wa viwanda vidogo vya kuchakata mazao nchini.
Mazungumzo hayo yamefanyika katika maonyesho maalum ya viwanda vya Tanzania yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Vumilia Mwasha ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni maonyesho maalumu ya viwanda vya Tanzania yanayoendelea katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuonesha uwezo wa Tanzania kwenye kuanzisha viwanda na kutengeneza bidhaa mbalimbali za Kitanzania. Wakati maonyesho hayo yakiendelea, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage anakutana na ujumbe wa watu 20 kutoka nchini Ukraine ukiongozwa na naibu waziri wa biashara wa nchi hiyo Natalia Mykolska kwa lengo la kujadili namna ya kuanzisha ushirikiano wa kubadilishana teknolojia ya viwanda vidogo hasa kwenye kuchakata mazao.
Nataka niangalie kama naweza kupata viwanda vidogo kutoka Ukraine. Kiwanda cha mtu anakuja anaanza viwanda vyenye ufanisi wa hali ya juu vinavyoweza kupunguza gharama, vinavyotumia umeme kidogo, kusudi nivipeleke vijijini, watu watengeneze mazao vijijini. Halafu nataka kuangalia ni mazao gani ambayo nikiyachakata hapa, nikiyasindika hapa, nikapeleka Ukraine wataweza kununua. Tunataka kuongeza wingi wa bidhaa iliyochakatwa ambayo tunaweza kuuza Ukraine.
Naye naibu waziri Natalia anasema kuna fursa nyingi za kibiashara kati ya Tanzania na Ukraine, ambapo mpaka sasa ameshaona fursa ya kuwekeza kwenye viwanda vya kusindika matunda.
Ukrainian agricultural, small agricultural machinery could be
Mashine za viwanda vidogo vya mazao kutoka Ukraine zitasaidia sana sekta ya viwanda nchini Tanzania.
Baadhi ya washiriki wamesema kuwa maonyesho hayo yamewapa fursa ya kuonyesha uwezo mkubwa walionao wa kuanzisha viwanda pamoja na kutengeneza bidhaa nzuri.
Kwa kuweza kuja na innovation, yani ubunifu wa kuweza kutengeneza siku ya viwanda ambayo Watanzania wanakuja kuangalia, na tayari Watanzania wameanza kuitikia mwitikio wa kutosha, kwa sababu wanakuja kuangalia viwanda vinavyotengenezwa hapa Tanzania.
Tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba product zetu Watanzania wanaweza. Kwa mfano mashine hii tunatengeneza hapa hapa SIDO Tanzania, pampu nzuri, tuna export, tunapeleka Msumbiji, Uganda, Malawi na sehemu zingine. Kwa kweli ubora ni wa hali ya juu.
Maonyesho hayo maalumu ya viwanda vya Tanzania yalianza tarehe 8 mwezi huu na yanatarajiwa kumalizika tarehe 11 mwezi huu na yamebeba kauli mbiu isemayo Tanzania tunajenga viwanda sasa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Vumilia Mwasha wa TBC.
Asante Vumilia.